Kwa kweli jamii ya mkoa wa Shinyanga inahitaji kupata elimu kuhusiana na madawa ya kulevya, kwa sababu wateja wengi ambao tunawapata hapa, familia zao zinakuwa hazina uelewa mzuri wa warahibu au watumiaji wa madawa ya kulevya. Ndio maana wanatengwa, wanaonekana kama watu wabaya. Kwa hiyo jamii hasa ya mkoa wa Shinyanga inatakiwa ipate elimu kuhusiana na hawa watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, jinsi gani ya kuwasaidia, jinsi gani ya kutoka kwenye madawa ya kulevya, lakini pia jinsi gani ya kuwawezesha kupata kipato binafsi ili waweze kutokana na uraibu. Kwa kweli napenda kuishauri serikali jambo hili la kupambana na kuzuia madawa ya kulevya, elimu yake ingeanza kutolewa kuanzia chini kabisa, kwa maana ya shule za msingi, kuanzia at least darasa la tatu kwenda juu, yaani kuwe na mtaala wa elimu ambao utatuelimisha, utaingia moja kwa moja kwenye masomo kwamba tunaepukana vipi na hili janga la utumiaji wa madawa ya kulevya. Yaani tuanzie hapo ili kuokoa kizazi kijacho. Tusipofanya hivyo, watoto wetu wasipojua kuhusiana na kwamba tunatakiwa kuepukana na madawa ya kulevya, tutazalisha taifa la baadaye ambalo limepooza. Tutakosa nguvu kazi, tutapata watu wenye changamoto ya afya ya akili wengi, lakini pia tutakuwa na huzuni. Kwa hiyo tunatakiwa tupate elimu au tutoe elimu kuanzia chini kabisa mpaka kwenda juu bila kujali.
Naitwa John Alfred Mgao. Yeah. Nilishawahi kutumia bangi, nishavuta, unaona, ugoro nishavuta, mpaka sasa hivi nisha stop kuyatumia mavitu kama hayo. The way hata communication na nani na community ikawa iko tofauti, lakini then of course nikaja nika stop. Nilipokuja kustop maisha yakaendelea mpaka leo situmii kitu. The way hata communication na nani na community ikawa iko tofauti, lakini then of course nikaja nika stop. Nilipokuja kustop maisha yakaendelea mpaka leo situmii kitu kama hicho.
Naitwa Veronica Samuel Mwandambo, ni mkaaji wa eneo la mtaa Mbuyuni. Tunakutana na vijana ambao unaweza ukamkuta hali ya kuweza hata kujitafutia yeye kama yeye kujikizi mahitaji yake inamshinda. Inakuwa yale madawa yameshamshikilia katika akili mpaka kiafya. Hivyo basi, nilikuwa naomba katika hata tukiangalia katika watu wanaoweza kusaidia, yani afya za watu, shirika la afya duniani linaloweza kusaidia kama vijana wetu wasizidi kuteketea au kuangamia, wakizidi kushirikiana sana na vyombo vya habari pamoja na sisi wananchi tunaoishi katika maeneo ambayo yanaweza kutusababishia watoto wetu wasiweze kuwa na matatizo makubwa yakazidi kukua kama namna hiyo. Hivyo basi, nazidi kuwaomba wote wakaaji wa eneo la mtaa Mbuyuni, tukiwa pamoja na wakaaji wa kata ya Ndembezi, tuzidi kushirikiana kwa pamoja ili kuzidi kuzuia vijana wetu wasiweze kuingia na kujiunga katika magrupu mabaya na kupatwa na msongo wa mawazo ya kuungana na vijana ambao akili zao zilishadumaa na kurukia katika maeneo ya madawa ya kulevya.
Tangu huduma hii tumeanzisha, tulikuwa kwenye process za awali kwa ajili ya kuwapata watumiaji wa madawa au waathirika wa madawa ya kulevya ili waweze kuanza kupata matibabu yao katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo juhudi zinaendelea kwa ajili ya kuweza kuwapata na kuweza kuwasajili ili waweze kupata huduma. Kwa hiyo tunategemea mwezi huu wa 7 huduma hii itaanza rasmi baada ya watu kuwa waathirika wa madawa ya kulevya kupatikana na kuweza kuanza kupata matibabu hayo. Jamii nasisitiza tu kuendelea kushirikiana katika kuwatambua watu ambao wako wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuendelea kukaa karibu na vijana wetu especially wenye umri wa miaka 14 mpaka 24, maana hao ndio inaonekana sana ni waathirika wakubwa wa matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuendelea kuwaepusha kujiunga na makundi mbalimbali ambayo tayari wameshaathirika na matumizi ya madawa ya kulevya ili kuwazuia wasiweze kuingia katika wimbi hili la matumizi ya madawa ya kulevya.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.